Kama Diamond waliokuwa wanamdharau kipindi kile cha Mbagala, sasa hivi yuko wapi? Hata Zuchu, sio kusema kwamba tu alitoka tu, story yake mwenyewe anajieleza kwamba amesubiri almost miaka 5, kipaji chake hakijaisha. Harmonize, hakuna mtu aliyojua kama vile atakuwepo hapa, lakini ni kipaji kilikuwepo, alikataliwa, lakini sasa hivi yuko wapi? You see?
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Jamani, tuombe. Tunakushukuru Mtakatifu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Tazama, siku imekupendeza Bwana, tumekusanyika hapa watoto wako pamoja na watoto wako hawa waandishi wa habari. Bwana ukatubariki, shughuli yetu iende vizuri sawa sawa na mapenzi yako. Ndio maana tunalika uwepo wako hapa kusiwepo na kila aina ya husda. Baba, tunakwenda kinyume na kila hila za mwovu shetani. Katika jina la Yesu Kristo tunakabidhi shughuli hii iende salama na tuanze salama. Katika jina la Kristo ni kwamba nakushukuru. Amen.
Amen. Bismillah. Karibuni sana, karibuni sana ndugu waandishi. Naitwa Baby Joseph Madaha au Baby Madaha in short, mwanamuziki, mcheza filamu, mwanamitindo. Lengo kwanza la kuwaita hapa ni wanasema meet and greet. Mimi ninapenda sana media, kwa hiyo ninawapa kipaumbele kwanza nyinyi kwamba muwe ni watu wa kwanza kujua kwamba jambo langu linahusu nini na nina program gani, naendelea na nini, kitu gani kinachokuja. So nikawaita kwamba tuweze kuongea mawili matatu, na tukishamaliza hapo tuweze kupata lunch kidogo, alafu tupate na soda baridi, alafu hivyo tuagane, tusubiri next. So nadhani lengo kubwa, sitaki kuwaweka sana, lengo kubwa ni kuambia kwamba rasmi nimerudi kwenye music baada ya kuwa nimepumzika muda mrefu kidogo. Kama mnakumbuka kwamba toka Bongo Sasa nilivyotoka pale nilipata mkataba na kampuni ya Pilipili Entertainment almost kama miaka 5. Nilivyomaliza nao mkataba nikapata mkataba mwingine Candan Candy Records ya nchini Kenya, Nairobi, ambapo nilikaa nao kwa muda wa miaka 3. Baada ya hapo nikawa nimeendelea na shughuli zangu zingine ambazo nilizosomea nchini Dubai. So nimekuwa nje ya nchi kwa kipindi kirefu nikifanya shughuli za hapa na pale, lakini nikasema kampeni ndo zilizoniibua, cause watu wengi walinifuata wakaniambia, baby, kwa nini ufanye nini, ufanye nyimbo ya kampeni? Nikasema anyway, I'm trying. Lakini nilipata inspiration sana kutoka kwa katibu wangu mkuu wa wizara Mheshimiwa Dr. Hassan Abbas, ambaye yeye ndo aliniandikia mashairi akaniambia badilisha ile Amore, fanya nyimbo ya Magufuli, badala ya Amore umwekee Magufuli, na ikawa ni nyimbo kati ya nyimbo bora kabisa ambazo hata mwenyewe Mheshimiwa Rais nasikia alikuwa akisikia anafarijika, kwa sababu ni nyimbo pekee iliyomwimba Magufuli kama Magufuli. Sio tu kumwombea kula, lakini ukiangalia hata mashairi yake yalikuwa yani yale ya Amore yale yakabadilika kidogo, yani Amore ndo akawa Magufuli. So makofi kwake jamani, kongole. So baada hapo nikasema okay, why not, kwamba sasa nirudi nijikite rasmi katika music. So sasa hivi nimerudi, niko katika maandalizi ya EP yangu ambayo nitaizindua inshallah mwezi wa pili, mahali mtaambiwa. Na ndio maana tuko hapa kama team kwamba nyinyi ambao mliokuja ndio nyinyi mtakaokuja hata siku hiyo ya uzinduzi. So mpaka sasa hivi niko na nyimbo zote 6 zimeshakamilika na nina video 2 kibindoni, ambapo producer amefanya Franken kutoka Bantu Studio, director amefanya Mafia, alafu hivyo. So title yake ambayo itakayotoka nyimbo inaitwa Unanikoroga. Unanikoroga kwa maana kwamba nilikuwa naangalia jam fulani hivi ambayo itaweza kuendana na Afro, wanasema Afro pop, right? So Nikasema sasa nitoke kwenye Amore nirudi Unanikoroga. Na nikitoka kwenye Unanikoroga ina maana Valentine nabadilishia na wekea ni wewe. Kwa hiyo kadri ambavyo siku zitakavyokuwa zinaenda tutazidi kujuzana kwamba nini ambacho kinachoendelea, lakini kwa kifupi tu lengo la kuwaita ni kwamba na release ngoma yangu mpya rasmi, narudi na nishaachia hiyo ngoma. Sasa hivi tukimaliza, na maana kwamba itakuwa katika YouTube. So apart from that, sidhani kama nina kingine, labda msemaji,
Mi sina maneno mengi ya kusema, niseme kwamba tumerudi nyumbani. Nyie waandishi mtakuwa shahidi, kazi nzuri ambayo imefanywa, muziki mzuri utajieleza. Hilo tu.
manager,
Kwa majina naitwa Director Joe au Joseph Kilumile. Mimi ni manager wa Baby Madaha kwenye kazi zake. Of course kama ambavyo mnatangulia kuona kuanzia kwenye kazi ya ile ya siasa tumekuwa tukisimamia vizuri, Baby Madaha amefanya vizuri, amerudi vizuri mpaka sasa tumeandaa EP. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba kila sehemu anafika, anarudi nyumbani, maana alikuwa nje kwa muda mrefu, na kwa bahati nzuri au mbaya kidogo mziki wa nje umekuwa akifanya haufiki huku kwetu, hasa kwa nchi za Kenya. Kwa hiyo tunajitahidi sasa aendane na Uswahili wa Kitanzania, maana amekuwa na uzungu fulani mwingi. Kwa hiyo hata nyimbo inayokuja Unanikoroga kidogo ina Utanzania mwingi, 80% uzungu kidogo, ili kuendana na soko la nchini kwetu. Kwa hiyo tumemrudisha Baby Madaha rasmi, na leo ni rasmi kabisa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na nyinyi tunaamini kabisa tutampeleka na kumrudisha Baby Madaha kwenye nafasi yake. Maana yake huyu ndo Scorpion Queen, Queen of the hivyo yani. Kwa hiyo tunashukuru, yeah, Queen of the Jungle.
Queen of the Jungle.
Kwa hiyo tunashukuru waandishi wa habari, mimi sina mengi, nasema karibuni. Tushirikiane vyema kumrudisha dada yetu ili tule matunda kwa pamoja, vitu kama hivyo. Kwa hiyo labda nirudishe kijiti kwako, mimi sina mengi zaidi. Yeah.
Okay, kabla sijamaliza, mahali hapa hawa ni sponsors wetu wakuu, wanaitwa Ibus Restaurant. Wako hapa, kuna vyakula vya kila aina. Baada ya kazi tutapata ladha yao. Ndio maana ya lunch, meet and greet with the media too. Umeona, sikutaka kuweka mtu yoyote, na hata hiyo launching yangu ambayo nimepanga kuifanya, launching ya EP, nitahusisha media tu. Yaani haitakuwa tena kama vile ambavyo ilivyozoeleka kwamba oh, sijui star gani anakuja, no. Yaani media is media, hivyo media with Baby Madaha. You see? Baby Madaha dine with media. So watu ambao wametusponsor katika siku ya leo, lunch yetu nzuri, vinywaji vyetu, juice natural, ni Ibus Restaurant. Na meneja yupo hapa. Karibu meneja.
Bwana, kwa majina naitwa Patrick Shila. Mimi ni manager wa Ibus Fast Food, na Baby Madaha sio tu kwamba tumemsponsor au tumeweka mkono kwenye kazi zake, ila amekuwa ni mmoja wa watu ambaye ametusapoti sana sana kwenye kutangaza, kualika watu wafike hapa. Hata kitendo cha yeye kuchagua kwamba bwana, hii conference naomba tuifanyie Ibus Fast Food, na yenyewe ni moja ya kitu ambacho kimekuwa ni heshima kubwa kwa Ibus. Hapa ni Ibus Fast Food, tunapika chakula cha aina yote na vinywaji vipo vya kila aina, juice safi zote zinapatikana hapa. Ukiachana hapo, kuna swala la Baby Madaha kurudi kwenye mziki. Hatujamsikia siku nyingi, ila sisi Ibus hatujaweka mkono wetu bure. Hatujaweka mkono wetu bure kwa sababu tunaamini kwamba mziki wake sio mziki wa kawaida. Mziki wake ni mzuri, na hata alivyopotea kuna watu walimkumbuka, kuna watu walitamani kumuona tena, na wengine walimsikia kwenye kampeni, wengine hawakumsikia. Ila sasa kama anavyosema, kuanzia mwakani mtakuwa mnamsikia tena na tena na tena, sababu kuna hata video hizo anazosema ambazo tayari ziko tayari, wengine tumeshaziona chini kwa chini, wengine bado, ila tutegemee mazuri kutoka kwake na tutaendelea kuwa naye bega kwa bega kuanzia mkataba wetu ulivyoanza mwaka huu mpaka mwisho wa mkataba wetu ambao ni zaidi ya miaka 3. Nashukuru sana kwa hiyo. Ni hayo.
Okay. Nadhani ndugu waandishi, zoezi letu la kwanza limemalizika. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba kaeni mkao wa kula, muweze kupokea kazi nzuri, na uzuri nyinyi ni media, hamdanganywi.
Ina maana kazi nzuri inajiuza, kazi mbovu zinajitembeza. Umeona? Alafu ukishasema Baby Madaha, yani unaongelea wale, yani kati ya wajuzi wanaojua kuimba. Uongo sio kweli? Mwitikie basi, kwani uongo? Yeah, umeona, mwenye sifa mpe. Yani ni kama vile unavyosema kwamba mjuzi wa kuimba ukisema Barnaba, Kiba, Mondi. Umeona? Vitu kama hivyo. So all in all, mimi nawashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Nadhani tumemaliza zoezi letu salama. Ina maana kwamba ninachohitaji kikubwa ni support yenu sasa. Yaani imebaki ni kwamba support mlionionyesha isiishie hapa, tuendelee zaidi na zaidi. Ina maana hapa leo nimewaita kwa ajili ya kuwaambia kwamba kazi iko tayari na muipokee, muipromote. Ina maana sasa kwenye uzinduzi rasmi mahala siwatajii, itakuwa ni surprise. Ina maana kwamba tutakutana tena wote vizuri kwa uzuri tukiwa ndani ya mavazi ya usiku. Na I mean, yani wanasema kwamba ni raw talent huwa haifi, na ndio maana unaona mtu kama labda ukisema Harmonize, hakuna mtu aliyojua kama vile atakuwepo hapa, lakini ni kipaji kilikuwepo, alikataliwa, lakini sasa hivi yuko hapa. You see, tukichukulia mtu kama Diamond waliokuwa wanamdharau kipindi kile cha Mbagala, sasa hivi yuko wapi? Hata Zuchu, sio kusema kwamba tu alitoka tu, story yake mwenyewe anajieleza kwamba amesubiri almost miaka 5, kipaji chake hakijaisha. You see, so mimi nadhani kipaji hakifi. Halafu sisi wote tuna mashabiki mbalimbali. Kuna mashabiki wa Zuchu, kuna mashabiki wa Nandy, kuna mashabiki wa, alafu sisi wote ni wanawake. So vizuri tunakuwa tunapendana, vizuri tunakuwa tuna share. Umeona, mimi nikifanya collaboration na Lina ama Maua Sama, yeah, watu wasiogope, na mimi nawakaribisha. You see, usiogope kwamba bebe anaimbaga zile noti za juu, no. Namtamani mtu kama Ruby, you see, eh? Watu wote yani tufanye collaboration kwa sababu hiyo haikuondolei wewe soko lako ama wewe kutokuonekana bora. Kama ni bora ni bora tu. Yani ni kama vile umepangusa kiti kilikuwa na vumbi, then umerudi umekaa.
Message yako nawaambia nini hawa wasanii wa sasa hivi ambao watoto wanafanya vizuri, wakae wajipange, au ni nini wategemea kutoka kwako?
Mimi nawaambia big up kwa sababu mimi siwezi kushindana na mtu ambaye ametoka sasa hivi. Umesikia? Mimi nimepitia kwenye academy, I mean music academy, right? Ambayo ni Bongo Star Search. So ukisema kwamba unishindanishe utakuwa unaninyima heshima zangu. So mimi nasema kwamba nawapenda sana, nimefurahi sana. Mziki sasa hivi ni wa mapinduzi, na maana kwamba mimi mwenyewe sasa hivi uzungu kidogo na uache pembeni, narudi kwenye Uswahili. So yeah, music inaenda, industry inakuwa, you see? Na hivyo ndio tunavyotaka, ni wanamuziki wa kike wawe wengi ili kuwe na ushindani. Mimi napenda ushindani, so sidhani ni kama nina haja ya kuambia wajipange. Wajipange kwa sababu gani? Madani yule yule hajabadilika. Niko vile vile. Au nimebadilika, ndugu waandishi?
Haujabadilika, lakini umesema utaacha ule uzungu, watu waliokuzoea na kuja kwenye Uswahili. Kwenye Uswahili tutegemee nini zaidi?
Uswahili nadhani imebadilika, maybe some of the beats, unaona? Kwa sababu ya yani hata nitaweza kuimba sasa hivi nini wanasema singeli.
Melody, shairi.
Yeah. Umeona, kwa sababu nina collaboration yangu na nani? Sholo Mwamba. Kwa hiyo mtu akiniona alo we. So mtegemee vitu tofauti, umeona? Kwa sababu kipindi kile nilikuwa kwenye management ambao hawakuwa wa Tanzania. Zote mbili. Ya kwanza ilikuwa ni Wahindi, ya pili walikuwa wa Kenya. So wengi mziki wa Kenya mnaojua ni reggaeton, alafu sana sana Kiingereza, Kiswahili kidogo. Alafu kwa Wahindi huku ndo wakanipeleka kabisa India. So yani nikatoka kabisa Tanzania. So sasa hivi manager ni Mswahili typical. Timu nzima unaiona hapa ni Waswahili wa Tanzania. So I think sasa hivi tunarudi kinyumbani zaidi. Yeah.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.